With Samia down. Down. Down with Samia down. Down. Watanzania waungane wasiungane? Waungane. Watanzania wasimamie haki zao wasisimame? Wasimame.
Makundi hayo yakiungana na mengine Mombasa, aidha yamewataka maafisa wa usalama kutotumia nguvu wanapokabiliana na waandamanaji Jumanne.
As Kenyans and East Africans, we want to assure Tanzanians that we stand with them during this difficult time, and tomorrow we will be in solidarity, we will be with them in prayer and also in action.
Kujiuzulu ni kujenga imani. Kujiuzulu ni kuweka mfano. Kujiuzulu ni kuponya taifa. Kujiuzulu ni kutanguliza maslahi ya umma. Nasema hayo kwa nini? Tunaposema kwamba kulikuwa hakuna maandamano, kulikuwa kuna vurugu, manake ni kwamba sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeajiri maofisa wa umma wakiwemo viongozi wa majeshi yetu ambao wanalinda usalama wa raia na mali zake, wenye intelijensia zote, wamekwenda kozi mbalimbali, wamekwenda pahali mbalimbali kwa sababu ya mafunzo ya kiintelijensia. Tunaposemea intelijensia, manake ni kubaini hatari kabla ya kutokea na kuweza kuchukua hatua za haraka ya kuzuia kabla ya kutokea. Kwa maana yake anapotokea, maana yake ni kwamba waliokuwa katika hivyo vitengo wameshindwa kufanya wajibu wao kikamilifu, ndio maana yale yametokea. Hiyo ndio tafsiri yake. Na hatuwezi kuona muhali kusema. Hatuwezi kuona muhali hata kidogo. Sasa unasema yameshatokea haya. Unabidi ujitathmini. Kiongozi ni mzuri ni yule anajitathmini. Mimi nilikuwa kama mkuu wa hii idara ya ulinzi wa raia na mali zake. Mali za raia zimeteketea. Imetokea makabiliano ambapo yameondoa haki ya uhai, haki ya kuishi, haki ya kikatiba ambayo mimi nimezaliwa, nimeumbwa na Mwenyezi Mungu kwamba nije nifurahie maisha yangu hapa ulimwenguni na maturufu yote ambayo yamewekwa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Imeondoka. Ni kwa sababu tu ni kwamba watu wa kitengo fulani walishindwa kuzuia hatari kabla ya kutokea. Sasa je, unavyoona kwamba wananchi watakuwa na imani na wewe?
Vijana wetu hawa wameingizwa njiani wakaimbishwa wimbo wasioujua, wanadai haki. Haki gani? Hebu avutwe tu kijana pembeni, wewe uliingia unadai haki, hivi ni haki gani? Na hiyo haki hawakuweza kuidai kwa njia nyingine mpaka waingie njiani wakafanye vurugu, walipwe wakachome vituo, walipwe wakafanye vurugu walizozifanya. Hiyo ni haki gani?